Hii ni BudaBoss Live, Malika kinuka tunakausha. And as per K, mimi ni anka wako wa power, niite Buda Boss. Hapo na malimu penda kujiachilia venye na feel. Tumekuwa tukicheke mazejo digiri za Willy Paul. Unajua tumekuwa tukichangua vitu mbili tatu, tushaangalia part 1, tumeangalia part 2. Part 1 tumeongelea ile kitu alisema mazee kuhusu mazee, unajua nani ako na right ya kujudge mtu yote mazee. Tukaangalia hiyo story, tumeangalia story ya pili. Ni nini ina signify msee amebarikiwa? Kukuwa na mali na talanta ni sign ya baraka kweli 24/7. Tumechangamkia kama neno. Sasa tukakuangalia the third thing Willy Paul alisema kwa hiyo interview akiwa The Trend. Mtu yangu utalii alirushiwa kaswali na fan tu mazee, ka tweet kalirushwa. Buda mazee, huwezi chambu, huwezi chomoa hata ka worship song mtu wangu to worship. Jamaa alitoa response response. Kama ulihata hivi ndio alisema.
Mimi by the I can worship. You want me to worship right now?
Eh.
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Mesia?
Nani kama wewe?
Oh, mimi nasema ewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Oh, mimi nasema.
Mbona mbona
Unaona, nikitaka kuworship amnipe hiyo time.
mbona mbona.
Eh? Ai, kuimba naye ameimba mtu wangu. Hii story imefanya nikajiuliza. Enyewe watu wengi probably wanakuwaga confused naturally. So kuimba wimbo ya worship ndio kuworship God ama? Na kama kuimba worship songs ndio kuworship God, kwa hivyo tuseme wale wase wako dumb, hawezi ongea, hawezi worship God. Kwa hivyo tuseme wale watu wako na handicap, wako deaf and dumb, wamenyimwa the opportunity ya kuworship God. Hiyo ndio tunasema. In fact, kama kuimba ndio kuworship God, ni kusema wale wase wana sauti mbaya wana worship vibaya, na wale watu wana sauti imenyooka hao ndio wana worship God. Mtu wangu, kama tunajaribu kusema that yenyewe kama kuimba ndio kuworship God, then I think wale watu wana worship God ni wachache sana. Juu mimi nimeangalia najua waimbi si wengi. Watu wa kuimba si wengi. Waimbi? Waimbi si wengi mtu wangu. Lakini nikiangalia Biblos mbili tatu napata mazee, kuna kitu God anasema mazee, nashangaa. First, what do you mean God mazee anatafuta wale wasi watamuworship in spirit and in truth? Niko excited that anatafuta, lakini bado niko na the impression kidogo that probably anatafuta because si wengi venye tunafikiria, that si watu wengi wanakaa ni kama wana worship God, actually wana worship God. Wacha niangalie one of the factors yenye nikisoma tu Biblos kidogo na inaonyesha ni nini inatupatia backbone ya kuworship God, backbone in my opinion. Unajua Romans 12:1 mtu wangu. Hii, wacha tuangalie Biblos zinatuambia nge nini. Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Buda, maisha yako boss, wewe unaishi life holy. Life yako ina please God. Venye una relate na wife mtaani, una relate na colleagues works, venye una relate na wadhi huku nje, ina please God. Mtu wangu mazee, God akicheki hivyo na feel yenyewe, hiyo mwili venye umejibeba umempatia honor and glory. Ama mtu wangu venye umekaa mtu venye umekuenge, watu wanashindwa boss, uko na Mungu mgani ndani yako? Mtu wangu, lazima tuishi lives zenye ni pleasing to God, na there is no higher worship than hiyo. Sasa by the time unakuja kuimba, ni expression of lifestyle tayari uko nayo. Ni expression of what tayari una experience ndani yako mtu wangu. Kuimba in itself si kitu Mungu anataka. Angetaka mtu wangu angejiimbia. Angeweka tunes zenyewe zitoke yenyewe zimuimbie. In fact, mawe zinaweza muimbia. Tumeambiwa vizuri anaweza fanya mawe zimuimbie. Lakini mtu wangu sasa umesurrender life yako kulive a holy life.
Pleasing to God. That is the backbone and the true act of spiritual worship. Ndio by the time unakuja kuimba, anointing ya God ina flow through wewe mtu wangu. Unatuasha into the presence ya God. Unanipata? Inakuwa mazee ni experience fiti, which means watu wawili wanaweza imba the same worship song. Mmoja worship God na mwingine anyoroshe sauti. Hiyo ndio real. Bottom line ni ati kuimba is not necessarily the act of worship. Tuko clear kwa hiyo story? Wacheni tutakamalizia na part 4. Na hii ndio part mazee itabaki nimechambua hii wimbo Willy Paul amerelease, Digiri. Yeah? Haina was @FreddyBudaBoss. Facebook, Twitter, Instagram. Tuchangamkiane. YouTube channel BudaBoss Live. Subscribe, subscribe kuruka. Facebook yetu, page yetu ni Simple BudaBoss Live. Like, follow na usisahau kushare. www.budabosslive.co.ke ndio website. Kuna mahondo zingine zikwangi hapa, tunarushanga huko. Changamkie ujioni aje. Mtu wangu, Buda Booms, tuko karibu kumaliza hii marathon mtu wangu, tukikafunga na part 4. Ngoma yenyewe